Tunaenda katika ukingo wa hafla yetu, idhafa tu ya ustadha alivyosema, kuna mambo mengine ambayo inabidi niwaambie kama wazazi, kwa sababu mara nyingi mwatuachia watoto, lakini kuna majukumu mengi ambayo tunapambana nayo hapa, na haya mambo lazima tuyazungumze ili tuweze kuenda njia iliyo sawa. Jambo la kwanza, hudhuri za wanafunzi zina mara zingine za kusikitisha, kwa sababu mtoto anaweza kuwa yuko karibu na madrasa na ndiye wa kwanza anachelewa, ndio changamoto. Kwa hiyo sasa, naomba wale ambao wako karibu au jiwari na katika madrasa wawe ni mfano mzuri, kwa kuwa wao ndio wanakuja mapema, wao ndio ni kitu cha mwanzo kila kitu. Lakini sasa wao wakija anza, wao wakija, wale ambao wamefika wao ndio wanakuja kuchelewa, wale wengine atambukiza wale wengine wafanye mtindo kama huo. Kwa hiyo sasa hilo jambo moja ambalo nilikuwa napenda kulikumbusha. Jambo la pili, katika wanafunzi, sisi tunawatuachia wanafunzi au watoto, na kuna mambo mengi ambayo yanapita. Pengine mtu tabia hizo anazitoa nyumbani, au pengine labda katika mitaani anapitia, ndio anapata hizo tabia kama hizo, anakuja ziadapti hapa, na kwamba hilo jambo hilo linaweza kuathiri ama likaathiri wale wengine ambao wako sawa. Tutatoa mfano mfupi. Kuna baadhi ya wanafunzi wakati wa break au wanatolewa hapa, haturuhusu mwanafunzi yoyote kupita nje ya geti. Kuna wanafunzi ambao tumewachagua, kama mtu anahitaji kitu cha kununua, wapatiane pesa kwa hao wanafunzi ambao tumewachagua, wakanunue kile kitu ambacho anataka aletewe hapa, si yeye kutoka katika compound ya madrasa akaenda huko mitaani. Hatujui mitaani huko kuna mambo gani na gani ambayo anaweza kuyapata. Sasa kwa kulinda ndio tuliweka wanafunzi kama hao, lakini baadhi malasaf ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengine kuvunja sheria hiyo akaenda. Ukija ukimuuliza kwa nini umeenda huko, nakwambia alikuwa anaenda kuzungumza na mamangu. Sasa kila mtoto akiwa atatoka akaenda kuzungumza na mamake, patakuwa na darasa ama patakuwa kuna madrasa? Hakuna. Kwa hiyo sasa nidhamu kama hizo, kama pengine zina nini, ziko kwako nyumbani, mtoto ukikaa naye amekuja madrasa, amekuja nyumbani, si wakati wa kutolewa, muulize umefuata nini, sio ukae naye. Maana ukikaa naye inamaanisha kwamba unaridhia yale mambo ambayo anayafanya hapo katikati. Sasa kuna baadhi ya mambo mengine mpaka kwenye mitihani mtu unamuuliza swali anakuandikia, umemuuliza Mtume amezaliwa wapi, anakuandikia shishi. Eh? Tabia gani au shishi ile swali, afadhali uache blank kuliko uniandikie shishi. Shishi ni nini? Mambo ambayo ya kusikitisha mengi bwana, sipendi kuyazungumza, lakini kuna jambo ambalo siwezi maana nikiliacha sasa shishi hajulikani, anayatoa nyumbani, anatoa mtaani, unaona. Sasa mambo kama hayo lazima tuwe tunayachunga, kwamba mambo ambayo yanaweza kutendeka kwa katikati mwa mtoto, kama umemwachilia nyumbani kuja madrasa, uhakikishe amekuja madrasa, na kuhakikisha kweli kuna simu. Nafikiri simu zetu ziko wazi 24 hours. Muulize ustadhi au ustadha, mtoto amefika, akuhakikishia ameshafika. Lakini kama utakaa nini, unyamaze, ungoje sijui saa 10 ndipo uone, hujui sisi pengine madrasa kufika na huko nyumbani hajafika. Kwa hiyo sasa ni hatari, utakuwa masuhuli wewe wenyewe. Kwa hiyo jambo kama hilo tuwe na hadhari nalo, tusije tukaja tukafeli mahali kama hapo. Kuchunga wakati, na tunaenda katika kitengo cha mwisho cha maombi, na Hata ni wazazi ambao tulikuwa maoni walivyoona madrasa walivyo maoni ambayo tumeona madrasa.